Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza asubuhi ya leo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo, asante kwa kunithamini, asante tena kwa kunipa kibali. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye ananifuatilia kupitia maombi ya asubuhi. Asante Roho Mtakatifu kwa upendo mkuu, umetupenda kuliko kawaida Bwana. Macho yetu yanakuinua asubuhi ya leo, mioyo yetu imenyenyekea mbele zako. Roho Mtakatifu, tukishuka na kunyenyekea mbele zako. Baba yangu wa mbinguni, sisi ni wakosaji mbele zako, ndiyo maana tuko hapa wanao, tuko hapa watoto wako, tumeshuka mbele zako Yesu, tukiomba rehema zako, tukiomba rehema zako Baba, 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 Baba. Imeandikwa katika kitabu kile cha Isaya sura ya kwanza na mstari wa 19 ya kwamba dhambi zenu zitapokuwa nyekundu kama bendera, tazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. E Mungu uliye hai, wanao tumeshuka mbele zako sawa sawa na rehema zako. Tunaomba ututakase Bwana asubuhi ya leo, uturehemu wanao sawa sawa na fadhili zako, turehemu watoto wako sawa sawa na wingi wa ukuu wako, katika jina la Yesu Kristo. Romo shanda ramakuri risakaramata rabashaka mandorokuri maseke. Baba, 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 kila mmoja ameinama mbele zako, anakuinulia wewe Bwana mikono yake, akianguka magotini pako Yesu, kwenye kiti chako cha rehema. E Mungu uliye hai, wewe ni Mungu wa kurehemu, wewe ni Mungu wa kurehemu, wewe ni Mungu wa kurehemu, wewe ni Mungu wa kurehemu. Turehemu tena watoto wako, tumenyenyekea mbele zako, hatuna Mungu mwingine, ni wewe tu Bwana kutusaidia. Rosa karamanda rabaka, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja aanze kutamka maneno ya rehema. Mwambie Baba akusamee, mwambie Baba akusamee, mwambie Baba akutakase, mwambie Baba akutakase. In the mighty name of Jesus. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya utakaso, ita damu ya utakaso, ita damu ya utakaso. Risa kataraba randa ramandara risatarabakuria risandaramando roko shandaramakuria riaba baba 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 risataramakuri bashaka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Asubuhi ya leo anza kumwambia Bwana, anza kumwambia Bwana, anza kumwambia Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nakuhitaji kwa mara nyingine, nakuhitaji tena, nakuhitaji Bwana zaidi ya nilivyokuwahi kukuhitaji. Mwambie Yesu, nakuhitaji, nakuhitaji tena. Wewe ndio msaada wangu, wewe ndio baba yangu, wewe ndio kimbilio langu. Anza kutamka, mwambie Roho Mtakatifu, nakuhitaji peke yako, nakuhitaji peke yako Baba, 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 tunakuhitaji, maana wewe ndio msaada wetu. Hatuna pahali pengine pa kukimbilia. Tumekuja kwako e Bwana, tunahitaji msaada wako, msaada wa kutusaidia wakati wa mahitaji, msaada wa kutubeba wakati wa shida, msaada wa kutusaidia. Baba, tushike kwa mkono wako, tushike kwa mkono wako Baba. Hii ni siku mpya, tunahitaji tushike. Rikandaramanda rababakariabasa randaramando rokoria risantaramakosha rabababababa rikatarabashaka. Baba, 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 nishike kwa mkono wako, nishike kwa mkono wako. Kila mmoja atamka, mwambie Baba, naomba unishike, naomba unishike, naomba unishike. Peke yangu siwezi Bwana, peke yangu siwezi Bwana. Oh, wakati naomba, ninaona mama huyu analia, ninaona baba huyu ameteseka, ninaona huyu binti analia. Oh, mwambie Bwana, mwambie Bwana, sina kunishika, ni wewe tu wa kunisaidia. Rika baba baba baba, rika baba baba baba, ore seterere. Ninaona Bwana, ninaona Bwana akileta msaada kwenye maisha yako. Oh, sijajua umelia kwa miaka mingapi na sijajua umelia kwa muda gani. Mwambie Baba, naomba ulete msaada kwenye maisha yangu. Peke yangu siwezi Bwana, naomba ulete msaada. Omba msaada, omba msaada, omba msaada. Rere sererere.
Oh, ninaona una kilio, ninaonyeshwa kilio katika ulimwengu wa roho. Ninaona umelia kwa miaka mingi, naona umelia kwa muda mrefu. Mwambie Baba, nahitaji msaada asubuhi ya leo, msaada wa kunisaidia, msaada wa kunisaidia, msaada wa kunisaidia, msaada wa kunibeba. Orika baba mandarababa shataraba koria risatarabakaramanda risatarararara. Baba, tupe msaada. Baba, tupe msaada. Hatuna Mungu mwingine wa kutusaidia. Ni wewe Bwana msaada wetu, ni wewe Bwana msaada wetu. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo tunahitaji msaada. Risandaramakuri makuria baba. Wakati naomba nasikia Mungu ananiambia, nasikia Mungu ananiambia umekuwa unapitia mahali unahitaji msaada, unahitaji kumwona Yesu akitenda kazi, unahitaji kumwona Yesu akijibu kilio chako, unahitaji kumwona Yesu akikufungua, unahitaji kumwona Yesu akikuponya, akikutoa kwenye huo ugonjwa, unahitaji kumwona Yesu akifungua tumbo lako la uzazi, unahitaji kumwona Yesu akikupa kazi, akifungua kazi, unahitaji kumwona Yesu akikutondoa kwenye kufilisika, akikutoa kwenye madeni, akikutoa kwenye taabu, akikutoa kwenye mateso ya miaka mingi. Oh, kuna namba kwenye skrini yako. Wakati unaendelea kuomba, chukua hiyo namba kwa skrini yako. Hiyo namba moja ni ya WhatsApp. Na tuma ujumbe wako, mwambie Baba, niambie kwamba Baba, ninapita hapa, nahitaji unisaidie, nahitaji unishike kwa mkono. Tutaomba na mbingu zitaenda kufunguka. Na inawezekana saa hii unasikia ndani yako una mzigo mkubwa sana, na huo mzigo unatamani usimame na dhabihu, usimame na sadaka, unasimame mwambie Baba, naomba unitue mzigo huu. Kamata hiyo namba ya Vodacom iko hapo kwa skrini yako, iandike na panda sadaka. Kuna kitu kinaenda kutokea asubuhi ya leo. Naisikia sauti ya Mungu ya kwamba asubuhi ya leo anaenda kukutoa kwenye mateso. Nasikia Bwana ananiambia anaenda kutoa kwenye mateso, anaenda kutoa kwenye shida, anaenda kutoa kwenye taabu, anaenda kutoa kwenye taabu. Baba, kutoe taabuni. Arika mandorokota resatarabakari randa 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 rababa satarabakoshatarababa rapakashanda ramakoshika. Baba, asubuhi ya leo ninasikia Mungu ananiambia kwamba kuna milango ya asubuhi, milango ya asubuhi, milango ya asubuhi. Hii ni milango mikubwa sana ambayo imeleta matokeo makubwa sana. Kwenye Zaburi ile ya 8 na kuanzia mstari wa 4, Zaburi 8 mstari wa 4, Biblia inasema, mtu ni kitu gani atamkumbuke, na binadamu atamwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yake, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki za wa baharini, na kila kipitacho njia baharini. Wewe Bwana, wewe Mungu Bwana wetu, jinsi ulivyo utukufu jina lako duniani mote. Biblia inasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Anasema umemvika taji ya utukufu na heshima. Kumbe kuna kuvikwa taji ya utukufu na heshima. Kumbe kuna kuvikwa taji ya utukufu na heshima. Anasema umemtawaza juu ya kazi yote ya mikono yake, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Kumbe kuna majira Mungu anaisikia sauti yako kuinuka. Na asubuhi ya leo wakati ninaomba, ninasikia Mungu ananiambia kama vile alivyomkumbuka Daudi, naye akatia vitu vyote chini ya mikono yake na akamvika taji ya utukufu na heshima, ndivyo Bwana atakavyokwenda kufanya katikati ya maisha yako. Kuna mtu mmoja asubuhi ya leo, ninaamini kabisa kazi ya mikono yako imekuwa imefunga, Na popote ambapo unapita unashangaa kila kitu imefunga. Lakini kuna habari njema kwenye milango ya asubuhi kwamba kazi ya mikono yako inaenda kufunguka. Haijalishi unapitia hasara, unapitia madeni, unapitia taabu, unapitia mikosi, na kila kitu unachokifanya unahisi kwamba kimeshindikana na unahisi kwamba hakiendi. Kumbe majira ya Jehova yamefika. Bwana afanye jambo kubwa sana katikati ya maisha yako. Bwana anakwenda kukuvika taji ya utukufu na taji ya heshima, kwa sababu majira ya Mungu yamefika ili tumruhusu Mungu atende kazi. Bwana kuvike taji ya utukufu na heshima. Anawahitaji watu ambao wako tayari, ambao mioyo yao imefunguka. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, unatamani kuona Mungu akikusimamisha, unatamani kumwona Mungu akisimamisha kazi ya mikono yako, unatamani kuona Mungu akifungua milango yako. Nataka nikwambie, maombi tu haitoshi bila wewe kusimama na dhabihu na sadaka. Kila siku asubuhi unaposimama na sadaka, unaifanya milango yako ya kazi ifunguke. Na kuna mtu mmoja sahihi ndani yake anasikia kwamba anayo sadaka ndani yake, anatamani Mungu afungue milango. Na mimi asubuhi ya leo nataka nifungue milango. Kazi ya mikono yako Bwana anakwenda kuifungua. Kila kitu kitawekwa mikono yako, neema itawekwa kwenye mikono yako, baraka itawekwa kwenye mikono yako, mafanikio yatakaa kwenye mikono yako. Tunakufungulia katika jina la Yesu Kristo. Maadamu unaamini na unahitaji kumwona Mungu, nataka ukamate hiyo sadaka yako. Inua mkono wako wa kulia juu, sema: Bwana Yesu, nimesimama mbele zako kama mtumishi wako, kama ulivyomuinua Daudi mtumishi wako, ukaweka kila kitu chini ya mikono yake. Bwana Yesu, mikono yangu imefungwa, kila ninachojitahidi kufanya kifanikiwi. Ninapambana lakini sifikii ndoto, ninakimbia lakini sifikii hatima. Lakini asubuhi ya leo nimesikia kwamba we Bwana ndio ulidhihirika na ukafanya kwa ajili ya Daudi mtumishi wako. Yesu Kristo mwana wa Daudi, ukamvika taji ya utukufu na heshima. Asubuhi ya leo Bwana, nimeshuka mbele zako, ninaomba univike Yesu taji ya utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo. Kazi za mikono yangu Bwana, ninaomba uzifungue. Niko mbele zako Yesu Kristo. Robo shanda ramando rukuriba yakababa sanda rakaya rabu sata rabo shata rekerere shende riababa sanda ramakusha rababa sata ramakusha kwa jina la Yesu Kristo. Rimando rusha tarabakusha. Ninafungua kazi ya mikono yako asubuhi ya leo. Ninafungua malango ya kazi ya mikono yako katika jina Yesu. Rikababashata, popote walikofunga wakasema utapiga hatua, wakasema utafanikiwa, wakasema utaenda, wakasema utanyanyuka, wakasema utainuka, kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza kuanzia sasa, ninakufungulia neema, ninakufungulia neema, ninakufungulia neema, ninakufungulia neema, ninakufungulia neema, ninakufungulia neema. Wacha kazi ifunguke, wacha neema ifunguke, wacha baraka ifunguke, wacha milango ifunguke. Milango yako iwe wazi siku ya leo, milango yako iwe wazi siku ya leo. Shata rama koriba sata katika jina Yesu. Rama koriba sata rakayanda ramando shata raba koriba sika, in the mighty name of Jesus. Popote palipokwama Yesu apafungue, popote hapaendi Yesu apafungue, popote pameshindikana Baba apafungue. Riabo sanda ramakuri rikaraba sanda yakababa saka. Ninafungulia neema, ninafungulia neema, ninafungulia neema, ninafungulia neema, ninafungulia neema, ninafungulia utukufu, ninafungulia heshima katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Asante kwa neema, asante kwa utukufu wako. Mikono yako nimeifungua, kazi ya mikono yako nimeifungua, kufungua kazi za mikono, kazi ya mikono yako nimeifungua Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa kuwa kazi ya mikono ya mtumishi wako umeifungua asubuhi ya leo, kuanzia sasa, katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, amen. Sasa popote pale ulipo, naomba ukamate hiyo sadaka na itume kwenye namba ya Vodacom ya M-Pesa popote ulipo nje ya nchi kupitia 0756 934 903, na kama uko nje ya nchi anza +255. Kuna neema unakwenda kuiona inafunguka kwa namna kubwa sana. Na unapotuma sadaka yako naomba unijulishe kwa njia ya WhatsApp ya 0679645759. Tuendelee kufanya maombi makubwa ya kuendelea kufungua milango mikubwa sana, na neema ya Kristo inakwenda kuwa kubwa, na unaweza kujoin katika grupu letu la maombi la WhatsApp na ukaendelea kupata vitu vikubwa sana kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Shalom, shalom, shalom.